Sababu ya umahiri wa rais wetu na mapenzi makubwa alionayo kwa Watanzania anaowaongoza, na yeye anajua hali zetu, alitumia ushawishi wake wa kidiplomasia na kujenga hoja na hatimaye nchi yetu ikaingia katika ule mpango na tumeweza kupokea hizi dozi milioni 1. Leo hii tumepokea na sisi katika kapu hilo dozi 25,000 za kuanzia. Lakini natambua Mheshimiwa Rais anaendelea na jitihada mbalimbali za kuendelea kuona kwamba nchi yetu inaendelea kupata chanjo zaidi. Kwa hiyo leo na mimi nitakwenda kuongoza zoezi hili la kuchanja, na nina imani kabisa kwamba zoezi hili litakwenda kwa usalama kabisa. Na kwa wale ambao jambo hili halijawakuta au wale ambao hawako kwenye nafasi ya kujua kinachoendelea kwenye hospitali zetu, wanaweza kufikiri ni jambo la mzaha sana la ugonjwa wa COVID-19. Sasa mimi bahati nzuri kwa nafasi yangu kama kiongozi napata taarifa za kila siku za hali ya mambo kwenye hospitali zetu kila siku asubuhi na jioni. Nataka niwahakikishie ugonjwa wa COVID upo, na kwenye mkoa wetu tunao wagonjwa, na wako wengine wana wiki ya pili wako kwenye mashine, wako kwenye oksijeni, hawawezi kupumua wenyewe. Kwa hiyo wewe ukijiona uko vizuri, usije ukafikiri kwamba tunayoyafanya ni maigizo. Tunao watu wanaumwa, lakini tunao watu wamepoteza maisha, na Wizara ya Afya ndio wajibu wake kutoa takwimu hizi. Lakini mimi kama kiongozi nataka niwaambie ukweli. Sisi tuko mpakani, tunapakana na Kenya, tunapakana na Uganda kwenye ziwa Victoria. Na mimi pamoja na vyombo vya usalama tumekwisha kufanya paka ziara kukagua mipaka tunayoingiliana. Hatuko kisiwani. Hapa safari za kwenda Mwanza na kurudi, nimeambiwa Mwanza ina maambukizi mengi. Mwanza na kurudi ni nyingi sana. Tumepoteza watu, na wengine ni watumishi wenzetu wa umma, wengine ni watumishi wenzetu wa sekta ya afya. Ndio maana serikali imetoa mwongozo. Wale watani zangu kule Wajaluo kwenye msiba, naambiwa ndio sherehe, wanashona na suti. Yaani kama mtu alikuwa hajavaa suti, kukitokea msiba anashona suti nzuri nyeusi, wanakula na kunywa mwezi mzima. Serikali imekwisha kusema yale matanga ya aina hiyo basi yasiwepo kwa ajili ya kuepukana na maambukizi. Lakini mwongozo umesema mpaka harusi, bwana na bibi harusi mule ndani, wazee wa pande mbili wanaserebuka, wanaserebuka, watu hawana barakoa, hawana tahadhari yoyote. Mkishamaliza ile shughuli, madaktari wanatuletea ripoti, kuna wagonjwa wapya sehemu fulani. Wakitrace yule walikuwa kwenye harusi, mwingine mwingine. Sasa kwa sababu si mambo ya kitaalamu ya kutangaza tangaza, nyie mnafikiri kwamba mambo ni shwari. Kwa hiyo tumesema kwamba harusi zote wahusika wavae barakoa, na huo ni mwongozo wa Wizara ya Afya. Hata kama umepaka makeup nzuri namna gani, chapa barakoa. Bwana na bibi harusi barakoa. Sasa ukiona ule utaratibu mgumu, ndio tumesema kwamba mkishamaliza pale kwa padri, mmemaliza kwa shehe pale kufungishwa ndoa, ile karamu isogezeni mbele. Kama unaona kukaa na barakoa pale itakuwa tabu, basi hebu sogezeni mbele mpaka hali hii madaktari watakapotuambia kwamba imetulia. Lakini tumesema kwenye baa, hoteli, unakwenda unahudumiwa na muhudumu, anazunguka na sahani ya chakula na maandazi kutoka kule jikoni mpaka anakuletea wewe, hana barakoa. Sasa wakuu wa wilaya na waagiza, nendeni mkachukue hatua maeneo haya. Wako watu hawaelewi kabisa. Wewe unakaa unachoma chips, unakata kachumbari, halafu hujavaa barakoa, unapelekea watu pale.
Mate mate yale, na ukipiga chafya tayari umepeleka virusi vya korona kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nendeni mkakague kumbi za burudani, nendeni mkakague shughuli zote. Tumesema shughuli zote za mikusanyiko zisifanyike mpaka zipate kibali cha serikali. Ni kwa nia njema tu, lakini ziko nyumba za ibada. Serikali imekwisha kutoa mwongozo na kuwaomba viongozi wa dini kuzingatia yale masharti na kanuni za afya, lakini angalau basi uvaaji wa barakoa na kupunguza ule muda wa ibada. Sasa unakuwa pale siku ya Ijumaa, hutuba iko pale, khatibu yuko pale anataka kuhutubia, anazungumza masaa 2, watu wamekaa mule ndani, au saa nzima, au baba mchungaji pale, basi maneno ni mengi, watu hawana barakoa. Hili ni jambo la hatari.